Hospitali ya rufaa ya Nakuru kwa awamu ya tatu sasa imepokea msaada wa magwanda maalum yatakayotumika na wahudumu wa afya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 kutoka kwa bodi ya masuala ya dharura ya COVID-19 kwa ushirikiano na benki ya Equity. Meneja wa benki ya Equity katika bonde la Ufa, Collins Mukangu, amesema kuwa awamu ya tatu ya msaada huo utakuwa wa manufaa mengi kwa wahudumu wa afya na wanafunzi wa matibabu kutoka vyuo vikuu 11 nchini. Waziri wa afya kaunti ya Nakuru, Kariuki Gichuki, aliyepokea msaada huo akisema kuwa kaunti ya Nakuru hutumia shilingi milioni 25 baada ya miezi 4 kununua vifaa tofauti vya wahudumu wa afya.
We want to ensure that our frontline warriors, the health workers, are protected and that we reduce the risk of exposing them by providing them with a second layer of protection. Additionally, Equity Group Foundation has also funded a one-year COVID-19 case management and mental health and psychological wellness program for health workers to the tune of 85 million.
As we speak today, we have 4 people in ICU and about 51 people on supplemental oxygen in various facilities that we run in this county. And it is not easy. We thank you yet again for thinking about our health workers. As a department and as a county government, our biggest resource in management of health is a human resource. And when we see you taking care of them, we also take pride, because it is true that we have also invested a lot in protecting them.